Yeah. Asubuhi na mapema nalisifu jina lako, jina la upendo tena jina la baraka. Sina la kusema nalisifu jina lako, ni jina la upendo tena jina la uhai. Watu wanasema eti mimi najidai, lakini sijidai, maana Yesu ameniwahi. Tanipata kanisani mimi nikisali, nikimwabudu huyu jala. Acha nikurudishe nyuma kidogo. Nakumbuka kwa church Eldoret pale kuna church fulani, nilikuwa mdogo sana, nilikuwa napenda kuhubiri. Hata nilikuwa nafunguanga ka nini hizo toto hivi, nachukua vijiti hizo microphone ndio kasuku, naanza kuhubiri kabisa.
Microphone,
So kuna pasi fulani hivi ilikuwa Sunday, sijui alikuwa ananiangalia. Ndio aliniambianga, aliniita hapo mbele akasema huyu kijana atakuwa pastor mzee. Sasa hapo kutoka hiyo time nikaona like ni kama Mungu amebadilisha kwa pastor kuhubiri, akanipeleka kwa mziki. Nikakuwa na hizo challenges zenye kukua kwa street hivyo after nini hizo ndo nikajipata nimefika studio nikaanza mziki sasa.
Uliishi kwa street?
Yani nimekaa kwa street for long.
Ilikuwa aje? Maisha ya street?
Ilikuwa noma sana.
Mji gani? Where? In Nairobi?
Kisii town.
Oh, umeishi street Kisii?
Eh.
Mtu unalala wapi Kisii town kwa street?
Ni unajua street boy ni kulala tu mahali.
Yes, my good people manze, welcome back to Your Stories podcast. Mnajua vile si ufanya, tuna host wageni hapa wanatuambia stories zao, tunasikiza, tunalala nazo tukienda tukiendanga. Eh, ni aje?
Fiti sana.
Eh, Niko salama.
Uko fiti? Hata mimi niko fresh. Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia.
Yes.
Pengine kabla tuende mbali, hebu tuchapa intro.
Yo, ni Prof Junior, mtoto wa Yesu ukipenda, Prof Junior PROFF. Mimi ni msanii, gospel artist manzee, nafanya kazi ya Mwenyezi Mungu yenye ametutuma tufanye hapa hivi duniani.
Prop Junior.
Yes man.
Jina noma.
Asante. Yeah man.
Usanii umefanya muda gani?
Ni ile long time. Mziki tumejua tukikuwa watoto, lakini sasa unajua sasa tumeanza kuingia studio kama tumeanza kuwa wajanja sasa. Eh, tunajua kile tunafanya sasa.
Hiyo ni fit sana.
Yeah.
Gospel industry inawapeleka aje?
Si mbaya, tunafanya tu kazi ya Mungu. Changamoto ndo kibao but tuna lazima misukosuko hiyo lazima tupitie na lazima tuvumilie tufanye vile inafaa. Yes.
Hiyo jina prop ni kama ile prop mtu ukishoot video alafu unaweka prop.
Ni prof.
Oh, prof.
Yeah, Prof Junior.
Prophet ama professor?
Professor.
Oh.
Yeah, unajua my dad huko mtaa alikuwa anapenda kuitwa professor. So ule mtoto wa professor.
Oh.
Wakati alipass ndio nikasema Prof Junior inaweza.
Oh, Prof Junior.
Sijui kama umenipata.
Mimi nilikuwa nasikia prop.
Ni prof. Prof Junior.
Eh, nimeshangaa unajiita prop.
Yeah,
Eh, prof ni noma. Mbona alikuwa anaitwa mzae anaitwa prof?
Ni ile tu nickname ya mtaa. Cheki mtaa alikuwa anamuitanga prof, professor.
Lazima kuna kitu alifanya. Hiyo jina professor inatokanga.
Wewe unajua
Ila alikuwa anachotea watu sana ama alikuwa anaongea kizungu mingi mtaani?
Alikuwa anapenda kwetu hiyo jina saa professor. Vile alipass na mimi nikasema it's better ni back na kwa professor, Prof Junior.
Prof Junior.
Yeah, so ni Prof Junior, yani junior, junior wake. So nikaona ina fit.
Oh.
Na nikashikilia hapo nikaiweka kwa muziki sasa.
Hapo sasa umelelewa wapi hapo?
Mimi nimelelewa LD.
Oh, mtu LD. Oh.
Yani nimelelewa LD. O pika pika zetu kwa hivyo pande Langas huko ndo tumelelewa.
Langas is in town.
Eh, Langas ya, ni town town, ni kijijini.
Wewe ni mtu wa town?
I mean ni ontao.
Ah. Eh. Najua Langas, najua Kapsoya.
Eh.
Eh, hii side ya airport ndio Langas, ndio?
Yeah, ndio Langas.
Oh.
Hiyo ndio mitaa yetu yenye tumelelewa. Yeah.
Siku hizi watu wa Eldoret wako na pesa.
Wapi?
Hapa tu Wilson Airport, ukienda Wilson Airport hapa jioni Friday.
Yeah.
Eh, ma private jets.
Ni mtu ni watu
Zinaenda Wewe unaendanga na eh?
Ni mtu person, sio kila mtu. Eh, hatuwezi kuwa wote, kila mtu ako na pesa.
Na pia watu wa Eldoret wanapenda sana kuenda ocha weekend.
Eh, so ni kawaida.
Si kawaida. Ni Waluhya na watu wa Eldoret. Mnaendanga kufanya nini weekend? Every weekend unapata wase wengi, acha nikimbia ocha narudi.
So tunajua ni vile mtu ana decide tu.
Ah.
Eh, ni maamuzi ya msee nasema ah, acha nifike hapa hivi leo.
Kuna msee alikuwa ananiambia ati watu wa LD mnakuja hapa Nairobi mnatafuta pesa development.
Ni ocha.
Eh, si ndio? Kwa sababu huku tumekaa kutafuta. Huku Nairobi umekuja kufanya nini Nairobi? Umekuja kutafuta ndio upeleke nyumbani.
Utafute pesa hapa ununue gari kubwa ili unaweza nao mtaa.
Unawata kapata kitu at least hata huko nyumbani unafugafuga tukuku, unafanya nini nini. Kikiumana Nairobi unakimbia nyumbani, unapata nyumbani uko safe.
Yeah. Ama kama Waluhya ikifika Christmas unahama mpaka na sufuria zako. Ah, hiyo ni fiti.
Yeah.
So umelelewa na nini na shule pia umesomea huko Eldoret?
Actually, shule nilisomea LD Langas.
High school.
Primary nilisomea Langas Primary. After my parents could dedi kupass ndio sasa sikuweza kumfanikiwa kwenda chuo kikuu, yani kwenda high school sana. So kumekuwa na some more challenges, but we thank God for the
So kulienda aje na hiyo, umesema your parents ama your parents?
Wazazi.
Wote?
Yeah, wote.
Oh, so wewe ni yatima?
Ah, si sema ni yatima kwa sababu ni mtu mkubwa. Nashukuru Mungu, Mungu wangu ndio baba yangu saa hizi. Yes, si sema ni yatima.
Pole sana.
Asante.
Walipass ukiwa what age?
My dad alipass 2007 wakati wa uchaguzi 2007. Alafu my mom pia akamfuata 2008.
Hiyo story correlated na uchaguzi in any way?
Sitaongea sana.
Si story hutaki kuendelea
Yeah, sitaka kuongea sana, yeah.
Ah, okay. So since wewe ni msanii,
Yeah, mimi ni msanii.
Tufocus mambo yako ya usanii.
Yeah.
Niambie basi. Ngoma yako ya kwanza ulitoa wapi? Yaani ulitoa lini?
Ah, nimefanya ngoma kibao before nijue kama kuna quality inatakikana ama kuna kujijua vizuri kuingia studio. Ndio nilikuwa na ile hamu ya kuingia studio kurecord mziki. So nilikuwa nafanya mziki mingi sana la but kumbe hazikuwa mziki.
High school, umeanzia high school ama after high school?
After shule sasa.
Oh, umeanzia huko LD.
Yeah, nimeanzia Nairobi.
Oh.
Ya mziki after my mom walikuja, tunajua tuliwaleta sasa wewe Ocha Kisii. After kuzika mama ndio nikakuwa na hizo challenges zenye kukua kwa street hivyo, after nini hizo ndio nikajipata nimefika studio nikaanza mziki sasa.
Uliishi kwa street?
Yeah, nimekaa kwa street for long.
Ilikuwa aje? Maisha ya street?
Ilikuwa noma sana.
Mji gani? Where? In Nairobi?
Kisii town.
Oh, umeishi street Kisii?
Eh.
Mtu unalala wapi Kisii town kwa street?
Ni unajua street boy ni kulala tu mahali umepata mahali na umejiekelea tu.
How for how long?
Nilikaa like 3 kama 4 month hivi. Ndio nikapata madha fulani hivi alikuwa na ni mtoto alikuja tu kighafla tu yani akanitoa.
So ilikuwa aje hiyo story ndio ujipate kwa street? Nini after passing ya wazazi, so what happened ndio ukajipata kwa street?
So after parents kupass, najua sasa dad kwanza alipass, najua tukujua alipelekwa wapi.
Kitambo. Oh.
So mom ndo alipass LD and then akaletwa Kisii.
Kisii.
Kuletwa Kwao ni Kisii.
Kwao ni Kisii.
After kuzikwa, after like tulimaliza kitu kama 2 months hivi. Sasa ndio tukaanza kupitia challenges sasa.
Where and your siblings?
Wako.
As in hiyo kwenda kwa street mlienda nyinyi wote?
Hapana.
Ama ha.
Mimi nilienda mwenyewe lakini wengine walibaki kwa auntie. Unajua tuligawanishwa watoto. Huyu akaenda kwa auntie yangu fulani, huyu mwingine, tuko wanne.
Oh.
So tuligawanishwa watoto kwa wale Yeah.
Kila mtu akachaguliwa mahali ya kwenda.
So mimi mahali nilienda labda ndio niliona labda sifai hapo kwa sababu
It was not welcoming at that time.
Pale tulikuwa napigwa watu, tulikuwa tunateswa sana. Mimi mwenyewe personally nilikuwa nateswa sana. Lakini unajua mimi ndio first born. So nilikuwa naambianga wale, hata wananiambianga tunaumia, tunafanya, niwaambia sasa tutafanya nini? Tuko kwa wenyewe. Kitu mnaweza fanya nyinyi mvumilie, msome, mmalize shule, mje kujisaidia baadaye. So nilikuwa napatia moyo, naambia tu nyinyi vumilia tu. Na wewe ukiwakwambia fanya, wewe vumilia tu.
Wewe ukaenda kujitafutia yote.
Nikaenda kujitafutia na kwenda kujaribu kwenda kuwatafutia pia hata hao. Ndio nikafika Kisii town. Unajua time kulikuwa na zile paper bag za green, yellow, si unazikumbuka?
Eh.
Hizo zilibania. So nilikuwa nimeweka nguo zangu hapo ndani.
Hapo umetoka wapi hadi Kisii?
Sasa kutoka Kisii waliniambia tu wewe enda mahali unaenda, nataka kujua unaenda wapi.
Ulienda tu live live kuangalia, si ati uliepa?
Eh, nilienda tu live live akiniona.
Wow.
Nilishuka nikachukua, nilikuwa na paper bag, nilikuwa na kasimu kangine kanaitwa Vodafone. Kale kanaekwanga tu line ya Safaricom peke yake. Nilienda kutoka huko saa mahali tuna stay mpaka town, nikachukua, nikatafuta mtu wa bike. Nikamuuzia hiyo simu 150 bob. Fare kutoka hapo hivyo mpaka Kisii town ni 50, ni 150.
Oh.
Yeah. So vile niliuza, nikafika town, nikaanza sasa kuzunguka.
Hiyo ni mwaka gani?
Ilikuwa tu 2013, 2014 hapo.
Oh. Ukaanza kuzunguka so.
Nikaanza kuzunguka town, Kisii town, vile nilifika sijui naenda wapi na kula wapi, nikaanza kuzunguka huko kwa stage.
Meal ya kwanza ulikula ni?
Nilikula food fulani hivi, nilikuwa nimesimama kwa hoteli fulani pale. Wale unajua kusimama kwa hoteli pale kuna wale watu wanatoka kwa hoteli kuomba sasa.
Oh, unaomba tu.
Jamaa fulani akanipatianga food hapo, ilikuwa na ka lunch box.
Yenye alikuwa nayo take away.
So I think nakumbuka ilikuwa ni mchele na kanyama hivi na cabbage kiasi.
So wewe ulifika tu uzuri ya Kisii food ni mingi. So hata kulala njaa even the first day.
Nilikula na nika feel fit, nika so nilikuwa stress hiyo kwa life yangu, nilikuwa naambianga tu bado nilikuwa nabonga tu na God. Naambia God manze ni help. Usikubali niangamie.
Uteseke kwa street.
Usikubali niteseke. Alafu pia pale unajua pia kuna madrugs, machokora pale unaona wanakunywa madrugs, wana mashindano. So nilikuwa naambia God tu isifikie hapo. So hata si lazima ati niombe mtu asikie.
Ni yako tu.
Na kindani naambia tu God ni bless, God ni bless. Lakini God amekuwa faithful.
So for 3 months.
3, 4, 4 months.
4 months ulizunguka hapo Kisii town.
So ndio mama mchana nakumbuka ingelikuwa on Sunday. Huyu mother alikujanga, alikuwa anapita, tulikuwa machokora watu kama zaidi ya 10 hivi, 5, 10. Huyu mama akapita, alikuwa na njogoo mkononi. Aitwa Mama Wanjiku. Na mtoto wake. So alikuwa anapita. Kwa hao watu wote mimi ndiye aliniona. Nilikuwa nimekelea hiyo paper bag hapo kwa kichwa, alafu nilikuwa nimelalia. So huyo mother akaniguza, akashtuka. Kushtuka, ananiambia mbona unakaa kama una mawazo? Sijui aliniona aje. Ama alifikiria nini juu Sio mimi peke yangu.
Ama ni spirit ilimlead. Mlikuwa wengi kwa kikundi?
Tulikuwa wengi. Yeah, lakini mimi yani wengi, lakini ilikuwa karibu na barabara sasa.
Barabara.
Hivyo. So akaniamsha, nikamuexplainia. Iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, akaniambia oh, hebu amka. Akanipatia njogoo, akaniambia nibebe. Hiyo karatasi yangu ya nguo akapatia msichana wake akabeba.
Akubebe.
Umenielewa? Tukaenda kwake, ni mama amejiweza, kuna maplot pale hivyo Kisii town.
Oh, Kisii town, okay.
So tukaenda pale, akanipatia nguo za kijana yake, akaniambia ndo oge, nikaoga vizuri. Akanipatia kazi hapo kwa boma yake.
Kusaidia saidia kazi.
So kumbe kuna hoteli pia hapo hivyo Kisii town.
Kisii town.
So akanipeleka hoteli, nikawa naanza kumwoshea vyombo.
Vyombo hapo.
Yeah. Kufanya kazi, tukakaa naye like tulikaa naye kama ni 2 years.
Wow, yeah, okay.
2 years and then tukatoka hapa, akaniambia sasa nataka nikupeleke kwetu. Umeona kijana unaweza kaa na babangu. Babake anakaa hapo Kiambu.
Oh.
So akaniambia nataka nikupeleke sasa Kiambu kae na babangu Nairobi, hakuniambia hata Kiambu.
Umsaidie kazi.
Ami na mimi kusikia Nairobi na Nairobi naonanga wasanii ngoma zao zinachezwa kwa TV. Yani natamani sana Nairobi ndio huko ndio kuna So nikasema nikiingia tu hivyo mimi akili yangu ilikuwa inagonga muziki.
Mwisho wa mawazo.
Nikienda hivyo nipate do, nitafute studio, niingie studio ni record. Juu bado nilikuwa naandika muziki but
Ya hiyo time hata kwa hiyo hustle yote bado ulikuwa unaandika.
Nilikuwa naandika tu muziki lakini kwa mind tu, yani sikuwa na simu nini naweza andika, but nilikuwa naandika tu kwa kichwa, kwa kichwa tu.
Oh, una record tu unaimba hivyo.
So ikakuwa hivyo, tukakuja Kiambu, akanileta nikakuwa na baba yake hapo, nikamfanyia job kama shamba boy. So alikuwa akinilipa pesa kidogo, napata msanii fulani nikapeleka studio, akaniintroduce kwa producer fulani, kukakuwa na challenges bado ya muziki. Muziki kibao tu nilifanya, nikaachana nazo tu. So nikasema it's okay. Ndio tukapatana na hawa wasanii wakina Silas. Kina Silas Gang, Silas Gang, kina Miracle Baby na kina Cocos Juma, tulikuwa tunaenda church moja.
Oh, Silas.
Na kwao ni huko Denderu, St Andrews Wangunyu.
Church gani? Oh.
Iko hapa Denderu. So tulikuwa tunaenda nao. So hao jamaa alikuwa ananipatianga over, ananiambia prof, nilikuwa naimbanga church, napata opportunity church naimba tu freestyle.
Oh, ile nani ako na wimbo.
Nani anapresent, naenda napiga cash hivyo. So tukaanza kujuana na wao au na yule Miracle Baby alikuwa ni comedian.
Na wasanii wengine. Oh.
So nikakuja nikatoka huko sasa ndio nikaanza kujisimamia, nikaingia mjengo. Nikaanza sasa sasa nikama huko sasa after sasa mzae kupass.
Ukahama Wow. Oh, pole, pole.
Huyu mzae, huyu sasa
Mwenye ulikuwa unafanyia kazi.
So nikaanza kujituma tena, nikatafuta mjengo, nikaanza kufanya hivyo. Pata pata tukaingia studio na record hivyo. Nimejipata pata tu, nimekuja kuja nimejipata paka nimefika mahali Yes man.
Mpaka saa hizi. It's a journey.
Maana nimekuwa safari ndefu. Ila God amekuwa faithful.
Na bado inaendelea.
Manze, na bado safari.
So So hiyo time ukiimba pengine how was the reception? Ngoma zilihit?
Hapana, unajua sasa huyu producer siwezi sema vibaya juu nilikuwa najifunza kitu kutoka kwake. Unajua before ufike mahali upate kitu imekuwa successful, lazima ukuwe umepitia some challenges, lazima ukuwe umerun, umejisoma, umejifunza vitu fulani.
Kweli.
So sikuwa nimefungua hata YouTube channel hiyo time. So ni CD, nilikuwa naenda nachukua CD, naenda naambia jamaa, nachukua CD mob, naweka ngoma zangu ndani, ngoma hata zina hazina vibe.
Hazikuwa na
So naingia studio na naeka CD, naenda nauzauza kwa church hivi, kwa nauza so moja.
Na watu wananunua.
Watu wanabuy tu, lakini sijui walikuwa na feel aje.
Sasa ni ile wana tuinue msanii. Supportini, supportini.
So mimi studio nilikuwa napenda mziki sana. Lakini nimekuja kufunguka akili 2022. 2022 ndo nimekuja kusikiza mziki ya wasanii. Nasikiza mziki kabisa, naisikiza hii mziki. Hii mziki ni kali. So nataka kujua hii producer amefanya
Oh, nani ameproduce
na producer ngoma. Ndio tukapatana na jamaa fulani hivi anaitwa High Step Media. Solomon Mkubwa, nilimwona kazi zake anafanya.
Anafanyia hapo.
So nikaona huyu jamaa anaweza kuwa ako sawa. Nikamtafuta, tukafanya ngoma yangu sasa hii ya Asubuhi na Mapema. Ndio nika release, nika feel like yeye ndio producer tunaweza work naye pamoja. Ndio nikafungua YouTube channel yangu 2022, ndio nikaanza kurelease sasa music officially sasa.
Eh, ni fiti.
Yeah.
Asubuhi na Mapema.
Asubuhi na Mapema ndio sasa hiyo song Asubuhi na Mapema, ukiamka kitu ya kwanza unajua lazima umtangulishe Mungu mbele, kitu yenye hujaijua ama kama unajua. Ukiamka kitu ya kwanza, Ukiamka tu before tufanye anything, hata ukunywe hata maji.
Jogoo ikiwika.
Ani toka tu mwambie Mungu asanti kwa sababu amekuamsha, umeamka, uko hai, uko na health, uko fiti, na unamwambia tu God, nikienda kutafuta uni bless tu, yani nirudi tena sala.
Hai,
Ya, hiyo ndio kitu ya kwanza, ndio maana nikasema asubuhi na mapema nalisifu jina lako. Ni jina la upendo na tena ni jina la baraka. Umenipata?
Eh.
Yeah.
Eh, wewe una sound ni kama mtu unaweza kuwa mhubiri. Ushajaribu?
Sasa acha nikurudishe nyuma kidogo. Nakumbuka kwa church Eldoret pale kuna church fulani, nilikuwa mdogo sana, nilikuwa napenda kuhubiri. Hata nilikuwa nafunguanga ka nini hizo toto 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 hivi, nachukua vijiti hizo microphone, ndio kasuku, naanza kuhubiri kabisa.
Microphone,
So kuna pasi fulani hivi ilikuwa Sunday, sijui alikuwa ananiangalia. Ndio aliniambianga, aliniita hapo mbele akasema huyu kijana atakuwa pasta mzee. Sasa hapo kutoka hiyo time nikaona like ni kama Mungu amebadilisha kwa pasta kuhubiri, akanipeleka kwa mziki.
So unahubiri through music.
So nahubiri kupitia mziki.
Eh, lakini kabla uanze kuimba unaweza peana ka sermon ka 5 minutes. Eh, because kama aliona hiyo time na bado ndio uko umeshika sasa vizuri. Sasa ndio umeshika vizuri.
So ni tunafanya kazi ya Mungu na nafanya kazi ya Mungu, si ati nafanya ati ndio watu wanione, ati najisifu, nafanya kutoka ndani ya heart na nafanya wale wachache wenye wananifollow, wale wachache wenye wananisikia, wenye wananisikia wanaweza Wafikie na waweze kubadilika na labda wajue Mungu yuko.
Wafikie. Juu tulikuwa na msanii mwingine hapa alisema ngoma, kuna ngoma aliimba yenye hata ilikuwa na views, but wale walisikiza wachache, zile comment waliachia hapo zilimpatia motisha ya kuendelea.
Au sahau ndio wenye ni watu wako umekufuala.
Hiyo ndio,
Yeah.
Na naangalia hapa pia umezunguka zunguka kwa hizi main media. So ni kama reception ya ngoma ilikuwa fiti.
Ni kama ilikuwa tamu. Ilikuwa fiti na ilikuwa inaguza na ilikuwa na message pia. Si ati ilikuwa na message, iko na message.
Bado iko na message.
Iko na message ya mtu akisikiza vizuri, achukue time yake aisikize, anaweza jua yenyewe kuna God.
Shu tuonjeshe kidogo hata kama ni chorus.
Yeah. Asubuhi na mapema nalisifu jina lako, jina la upendo tena jina la baraka. Sina la kusema nalisifu jina lako, ni jina la upendo tena jina la uhai. Watu wanasema eti mimi najidai, lakini sijidai, maana Yesu ameniwahi. Utanipata kanisani mimi nikisali, nikimwabudu huyu Jalali. Utanipata kanisani mimi nikisali, nikimwabudu huyu Maulana. Familia yangu ikanikimbia, maisha magumu kawa napitia, Msamaria mwema akanichukua, kanipa mavazi na pali pa kulala. Waliodhani nitaangamia, poleni sana, nimeshakombole. Asubuhi na mapema nalisifu jina lako, Jina la upendo tena jina la baraka, sina la kusema nalisifu jina lako, jina la upendo tena jina la uhai.
Noma sana.
Yeah.
Unaona kuna clip hapa mlimeet na Mbarambamba. Ambao mlikuwa
Mbarambamba najua ni rafiki yangu, hata nikimcall nakosa kushika hivi atacall. Atanipigia juu ni msanii ni msanii wa nyumbani pia. Na tulijuananga naye mahali fulani kwa event fulani.
Oh.
Tukabadilishana namba tukajuana. Mimi hupenda ku make friends na watu. Watu ni baraka sana.
Hujashika hiyo energy yake mchape collab? Yeye pia ni gospel artist.
Hiyo yake Hiyo yake ni ngumu. Hiyo ni talent.
Wewe Umekaa kwa street bana, huwezi shindwa kukimbia kimbia, eh?
Eh, lakini yake ni ngumu. Ni ngumu.
Wewe unasemanga this kuna kuimba na pia kuna show.
Yeah.
So yeye anafanya gospel show, music show.
Yeah, anafanya vile anafanya.
Yeye ni yake ni vipindi.
Yako na sarakasi lakini ako sawa.
I think that's what sells nowadays.
Yeah. Inakwanga hivyo.
Social media, wewe social media uko aje?
Social media as in kukwaje?
In terms of ngoma zako ku promote TikTok.
As in pia unajua ni mimi mwenyewe nafanya vitu mingi sana sana. Unajua management, uko na management inakuwa easy sana kwa wewe msanii. Kuna vitu yenye mimi sijui na kuna mtu mwenye anaweza kuja na idea niambie, "Prof, hii vitu ukifanya hivi ai si sawa. Na hii ukifanya hivi si sawa, na ukifanya hivi itakuwa fiti, na hivi na hivi itakuwa." Sasa ni mimi peke yangu.
Wewe unajifanyia kila kitu.
mimi Najifanyia kila kitu. Lakini nikipata msee mwenye anaweza kuni advise aniambie, "Prof, nafaa kufanya hivi, fanya hivi," maybe ningekuwa mahali ingine. Unaona? But for the meantime napiga shughuli na believe God ndio atafanya mambo.
Hiyo ni fiti because kukuwa na team ni muhimu.
Team community, hiyo community inakuwa amazing sana. Yeah.
Na wasanii mwenye mgrow nao kwa church same akina Silas na nini na nini.
Au sasa wasanii unajua after kuhama huko Ndenderu nilikaingia na huko Kangundo Road tukapoteleana.
Sikuweza kwa mtu wa Kamulu Joska.
Eh.
Oh.
So nilihamia huko so tukapata, lakini tunaongeanga tu kwa simu. Wakati ndio nikasikianga tu amevuma tu vwa. Ai.
Na mlikuwa nao kwa church?
Eh, tulikuwa nao kwa church wamevuma ni mziki zina, lakini Wakenya ni watu funny.
Kwa nini?
Wakenya ukiangalia, sijui mbona Wakenya wanapenda kusikiza vitu zingine different sana, wanataka vitu funny funny. Yaani wanapenda kusikiza vitu za tabia mbaya sana.
Sasa Meaning hiyo ndio kitu market wanataka.
Sasa hiyo ndio Wakenya ndio iko shida. Msupport wasanii hata wa gospel. Mnasikiza ngoma hata ya gospel mnabarikiwa kidogo. Unaingia pale unaanza kuwatch ngoma ingine, yani vitu zingine ukiangalia simu ya mtu unashtuka. Eh?
Eh? Unashangaa vijana.
Inakuwa ni noma sana maGen Z, but sometimes unaweka God first kidogo mbele, si kidogo. Mungu ndio kila kitu. Mna support hata wasanii sisi wenye tunakam.
Eh, that's why we're here mazee kupeana hii platform.
Yeah.
Watu wasikize huko.
Au sio?
Wapate hizo pia platform zingine.
Yeah, exactly.
So future plans, naona umetoa ngoma, kuna hii ngoma gani ingine?
Kuna Nikumbuke.
Nikumbuke, yeah.
Nikumbuke song ni hiyo bado nilikuwa kwa street. So nasema nikumbuke baba, nikumbuke, usinipite.
Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza kuliko hii.
Ah, hiyo sasa hiyo nimeifanya bado ilikuwa nayo kwa kichwa tu, lakini nilifanya kuirekodi tu majuzi.
Okay, uliingia kwa nini kichwa lini? Now that
Nikiwa kwa street. So ile time nilikuwa kwa street nasema baba nikumbuke, nikumbuke, nikumbuke na mimi. Yesu usinipite, nikumbuke, nikumbuke na mimi. Baba nikumbuke, nikumbuke, nikumbuke na mimi. Naona?
Hiyo yenyewe ina sound tu hapo kwa streets.
Baba, si ulisema njooni wote waliolemewa na mizigo, nami nimekuja baba, mzigo ni mzito, peke yangu siwezi, napambana jua kali lango langu ili niweze kufika mbali. Tegemeo langu ni wewe, hakuna jambo ngumu litakalo kushinda, hakuna atakaye kupinga wewe kunibariki. Wo, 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 wo. La, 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 baba nikumbuke. Understand? Yeah. So ni, Nikumbuke manzee, God ni usinipite, ukipita usinipite baba.
Inspirational music, eh?
Hiyo ni kama
Inasemanga aje, ukipita wengine Usiniskip.
na mimi usinipite. Manzee pia nikumbuke.
Ni fit sana.
Yeah.
So mpango ya like in future what are you planning to do? Mwaka bado ni changa.
Mwaka bado mchanga.
Na namwomba, by the way, kuna challenges sana saizi, naona kuna watu wana struggle sana. Mimi hata nasema niko better. Mimi nasema labda na struggle, naona kama ni ngumu, nataka tu pesa kuingia kwa studio kurecord. Kuna msee saizi hata mtoto wake ako nje, labda hajaenda shule, ana hata school fees.
Kwanza kazi za January. We.
Kuna mtu saizi ako OC, kuna mtu saizi analala njaa.
Bills zimekuwa mingi.
So mi nashukuru tu Mungu na naombea sana sana wale watu ambao wana struggle sana na God awakumbuke pia. So kitu mi nasema tu ni kwa industry by the way kumekuwa na some challenges.
Noma sana.
Kuingia studio kurecord, unajua lazima utumie pesa, audio, video same. So kumekuwa na changamoto kibao sana. Pesa hata mafans wangu, hata mabeshte wangu wengine wa media wananiulizanga, "Prof, why YouTube yako imenyamaza sana?"
Heba.
Sasa mi nakuwa na pressure sana, nikipata hii do nimepata saa nitalipa rent, nitabuy hii, nitafanya hivi.
Rada.
Sasa yani watu unapiga zinaisha, so unaanza tena zero. Miezi inasonga, miaka inaenda hivyo, so unashinda
Mafans watakusahau bana.
mafans wananisahau, lakini na believe God na naamini Mungu, naendelea kusave by huu mwezi, alafu mwezi mwingine wa pili, wa tatu, Mungu akuwa nijalie tu wake anisikize tu mali ananisikiza, niweze kuingia studio, niweze kufanya video fiti na audio poa, na niendelee kusukuma kazi yake, kwa sababu nafanya kazi yake. Yani niko na imani atanisupport.
Sasa hiyo nataka tukua na kina nani kama producer?
Mimi niko na producer wangu mmoja tu na naye ananifanyia audio, anaitwa High Step Media.
Naitwa iStep.
High Step Media.
Si hapa tunakuanga tuna big up wale watu wana support nini.
Anakuanga High Step, anakuanga pale Thika Road.
Oh.
Ni mtu mzuri pia, ni producer kwa audio. Naweza nimwambie, "Bro, mimi yenyewe niko na hii, nataka tufanye kazi na hiki, niko hii kidogo, tufanye kazi, the more nafanya hivyo tutafanya one two."
Idea. Tukilipa mdogo mdogo.
Jamaa ananisikiza vizuri na tumework naye vizuri, amenifanyia asubuhi na mapema, amenifanyia nikumbuke. Ni mtu humble na nampenda sana huyu jamaa, ako na heart fit. Sasa nikipata director, sasa mtu mwenye nipe changamoto ni director. Nikipata director anaweza nifanyia video ndio nisikize. Itakuwa amazing sana.
Mjukuu si mambo.
Itakuwa amazing sana. Wasanii tuna struggle. Tuna struggle, si wote wako na do. Na si wote wako na uwezo. Alafu pia kuna wengine wako talented huku nje lakini hata wana hiyo do ya kuingia hata studio kufanya hata audio peke yake.
Kweli kweli.
So kama kuna mtu sponsor hivi anaweza jitokeza tu aseme ni aje, kijana, manze, sponsor tu yote, mtu yote anaweza toka aseme ni aje, "Bro, mi nakusimamia tu hii project moja, hebu chape project moja," na nita appreciate na God atakubless na imagine God anakurudishia double double.
Mwambie ndio. Kabisa.
Juu tunafanya kazi ya God.
Wazito msupport wasanii.
Bana.
Noma sana. But sio support pia hapo ukikuja ongea na mjukuu vizuri hapa anaweza kushoot hata visualizer hapa kwa hiyo ukuta.
Bora video.
Eh?
Bora watu wamesikiza nini.
Wewe kuja na audio. Kuja na audio.
Kazi smart sana.
Tumeshukuru sana mazee kwa kufika.
Na mimi na appreciate sana kwa opportunity. Na mimi nasema tu kazi poa, naona mnafanya kazi mzuri na muendelee kusupport vipaji.
Sasa tunasukuma kila kitu. Watu wakuje tuwapatie platform.
Au sio? So keep it na God awapatie heart, awapatie nguvu na awapatie more ideas na mzidi kugrow sana.
Noma sana.
Na imani after hata nitakuja kukumbusha siku moja. Miaka yenye nakuja hivi yenye itakuja ama hata before mwaka hivi utapata labda nimetoka nimekuwa mtu mwingine tofauti.
Yeah.
You never know.
Yeah.
Kwambia niaje bro, nakumbuka manzeki kwa hivi na hivi.
Exactly.
So maisha ni safari. Bora tu kuheshimu watu na kukuwa na discipline na yeah, exactly.
Na consistency. Na mandugu zako siku hizi walimaliza shule?
Na ndugu zangu bro, wengine mmoja mada shule, sister yangu pia ndo wako saizi shule bado, ndo naendelea kumshughulikia shughulikia one two. Niko sure, niko na imani atakuwa sawa.
Kabisa.
Yeah.
Thank you manze Prof.
Mimi na appreciate sana.
All the best. Social media watu wakitaka kufollow.
Social, my handle, whole handle social media platform ni Prof Junior. PROFF kila mahali. Tukianza na YouTube channel Prof Junior PROFF, kingia pale Instagram Prof Junior 254, pale TikTok Prof Junior 254, pale X Prof Junior 254.
Jina kali. Kabisa kabisa.
Pale kwenye Facebook page ni Prof Junior. Inakuwa amazing sana Facebook page ya.
Hiyo ni
Itakuwa amazing sana.
Kabisa kabisa. Na WhatsApp wako na namba, si ndio?
WhatsApp namba yangu nimeipost kila mahali by the way. Ukiingia pale kwenye TikTok, ukiingia pale kwenye Instagram, Na pale Facebook, namba yangu nimepost kila mahali.
iko. So mwenye anataka kukureach,
So bora tu muni text na mkuwe watu straight, msikuwe na mambo ingine. Just be tufanye kazi ya Mungu. Unajua kuna wengine unapata mtu anakutext anakuambia ni aje, inakuwa aje. Unaona?
Wako pia.
So
wewe ndio utachagua wale unataka kurespondia.
So ni kukuwa tu na discipline, tufanye kazi ya God vile inafaa. Na God atatubless, tutaenda mbali.
Kabisa kabisa.
Yeah.
And you thanks for coming manze. Ukikuwa na mageni rudi.
Asante, nashukuru sana. Nawatakia bana wiki yenye baraka na God wa bless na I'm humble, nimefurahi sana.
Karibu sana.
Thank you.
Till next time manze, thank you for tuning in.